Mimi ni Wilson Charles, ni manager wa TARURA mkoa wa Mbeya. Kwa mkoa wa Mbeya kwa mwaka huu tulikuwa na bajeti isiyopungua bilioni 26, ikiwa vyanzo mbalimbali ikiwemo fedha ya matengenezo, kwa fedha ya jimbo, na kulikuwa na fedha ya tozo ya mafuta, alafu na fedha ya maendeleo. Kwa miaka miwili nyuma hivi au mitatu tulikuwa na bajeti kidogo sana, kama bajeti ambayo haizidi bilioni 9. Lakini baada ya serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliongeza fedha hiyo ikafika kama kwa mkoa wa Mbeya sasa nazungumzia kwa zaidi ya bilioni 26. Mnaweza mkaona kutoka bilioni 9, haizidi bilioni 9 mpaka zaidi ya bilioni 26. Imetusaidia au imetuwezesha kufanya matengenezo barabara nyingi. Mfano lami tulikuwa na kilomita 98 hivi 96, lakini sasa tuko zaidi ya kilomita 136. Jiji la Mbeya tulikuwa na bajeti isiyopungua bilioni 5 kutoka vyanzo mbalimbali, na katika hizo pesa tumetumia kutengeneza kilomita 36 barabara za changarawe na barabara za lami ziko karibu kilomita 6.5 hivi, ambayo mojawapo ni ambayo tumesimama hapa, na zingine bado zinaendelea. Tuna barabara nyingi tu ambazo zinaendelea, japo sehemu kubwa ya mwaka huu uliopita 2022/23 tuko zaidi ya asilimia 95 kwa jiji la Mbeya kwa utekelezaji. Wilaya zingine tuko asilimia 100. Kwa jiji la Mbeya ilikuwa kidogo ilisuasua kwa sababu ya ukosefu wa material ilisumbua kidogo, hasa zile changarawe za chini, kwa sababu zinatoka mbali na wakati mwingine zikawa zinasababishwa na zinaisha ambapo zilikuwa tunachukua. Kwa jiji la Mbeya kwanza, sisi mpango wetu ni kwamba jiji lote liwe na barabara za lami. Maanake zinapendezesha mji, zinarahisisha usafiri, zinaboresha, yani mji unapendeza, hata gharama za maisha, yani gharama za maisha kwa maana ya wananchi wa kawaida zinashuka. Kwa sasa hata usafiri unakuwa ni rahisi na unaweza ukafika sehemu yoyote kwa muda unaotaka, muda wote katika kipindi chote cha mwaka. Hakuna kwamba kuna mvua kuna nini. Kwa mfano barabara kama hii tunaiona hapa, kama mtakumbuka, ilikuwa na mashimo mengi sana, lakini sasa hivi mnapita mnaona kabisa bado tunaenda vizuri. Tutaangalia barabara nyingine au mmeziona barabara nyingine hapa ambazo tumeboresha, kwa maana kwamba zinarahisisha usafirishaji ndani ya jiji na kuboresha jiji la Mbeya. Mojawapo zile barabara ambazo tunazitengeneza kwa kiwango cha lami. Hii barabara inaitwa Sido Old Airport, inatokea pale njia kuu ya Tanzam, inaingia uwanja wa ndege wa zamani wa Mbeya, kwa sababu sasa hivi ule umekuwa ni sehemu ya biashara, ndio soko la machinga linajengwa pale na stendi. Kwa hiyo tunaiweka katika kiwango cha lami, na hatua hii tuliofikia ni hatua ya mwanzo kabisa ya maandalizi ya kuweka kwa lami, na ndio nasema kwamba ile ambazo sasa tulisema kwamba zitavuka kuingia mwezi wa 7 ambao ndio huu, zinakamilika kabla ya mwezi wa 9. Na mkandarasi kama mnavyoona yuko site na anaendelea, na hakuna shida yoyote ambayo inasababisha. Pesa ipo ya kutosha. Serikali ya awamu ya sita imetoa pesa ya kutosha, na pesa yote ambayo ililetwa kwa ajili ya barabara tulilipa, na bado pesa ipo ya kukamilisha hii barabara kwa muda ambao mkandarasi atakamilisha.
Naitwa Nkara Raina Musa, ni meneja wa kampuni ya Zise ambayo ndio tunashughulika na ujenzi wa hizi barabara ambazo ziko chini ya TARURA. Kwenye barabara hii challenge ambayo hasa ilikuwa ni upande wa material ambazo tulikuwa mara nyingi tukifuata sehemu tunaenda tunaitafuta tunapata material, lakini kiwango kile cha material kilikuwa hakitimii. Lakini kwa sasa hivi tumepata kiwango kizuri na ambacho kiko katika ubora unaotakiwa, Kazi tunaendelea nayo na tuna imani ndani ya kipindi hiki cha miezi miwili hii kazi itakuwa imefikia hatua za mwishoni kabisa.
Naitwa Daudi Kamwera, ni mkazi wa hapa hapa Mbeya. Furaha kwa sababu ni maendeleo yetu na ni vizuri kwa maana serikali iko kwa ajili yetu na inajitahidi kwa ajili yetu sisi, na ni vizuri kwa mimi kama mimi napongeza serikali.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.